Mimi nataka kwa sababu nchi yetu ya Kenya kila mtu analia, na tafadhali nataka niseme ya kwamba kulia kwenu ni furaha kwangu, furaha kwangu kwa watu wa UDA, kwa sababu mlitembea mkipiga kelele sana. Kwanza hasa bodaboda wananiambia ati mimi na watusi. Si watusi kwa sababu kwa kupenda kwangu, hiyo ni kupenda kwenu. Na ukweli ya mambo, nyinyi ndio mlikuwa wajinga hii Kenya, na bado nyinyi ndio mnatumika. Hata ukiangalia wakati Ruto anakujanga mahali, nyinyi bodaboda ndio mnaongoza msafara. Kwa sababu gani? Mmepewa mafuta ya 500 500. After all anaenda anawawacha hapo mkilia. So nitarudia tu kusema ya kwamba bodaboda, you are useless in this country. Nyinyi wote hasa wale wa Azimio ni werevu, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba Ruto alikuwa mtu mkora. Ile vitu alikuwa na promise wa Kenya angeifanya, kwa sababu hakuwa wakati alikuwa waziri wa mahindi aliiba mahindi, amekuwa deputy president ameiba Kimwarer 7 billion, na yeye mwenyewe alisema hiyo ni pesa ya kukunywa chai kwake. So kuonyesha huyo mtu ni mkora na ni mnafiki. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, saa hii Ruto ameshaona mumegawanyika, kwa sababu hesabu ya Ruto alikuwa amepiga hesabu ama aliwapigia hesabu achokore aweke huko Mount Kenya, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na Gachagua, kuchokora Uhuru Kenyatta ili Uhuru Kenyatta aharibike roho akimbie. Ndio huyo amekimbia ako nje ya Kenya, ndio huyo ameenda, anakaa maisha mzuri, hana shida yoyote. Je, Kimani Ichung'wah anakaa maisha mzuri, Ndindi Nyoro anakaa maisha mzuri, Rigathi Gachagua anakaa maisha mzuri. Je, wale watu wa Mount Kenya, wamama, wazee, bodaboda, vijana, wale ambao hawana ajira wanakaa maisha gani? Na mtu mwenye Uhuru Ruto anaogopa hii Kenya ni watu wawili, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta.